Naitwa
Naitwa Asadi.
Saleh Hassan.
Asadi. Asadi.
Wewe ni Muislamu?
Ya.
Aha. Unasali msikiti gani?
Msikiti wa Ijumaa.
Anasali msikiti wa Ijumaa hapo juu.
Basi. Nilikuwa nimetokea Mwanza lakini sina muda mrefu hapa.
Umetokea Mwanza, lakini unasali msikiti wa Ijumaa.
Nasali msikiti wa Ijumaa.
Okay, umefikaje hapa?
Nilisikiliza siku ya leo mada muda wa saa 9 hivi.
Ongeza sauti kidogo, umesikiliza?
Nilisikiliza siku ya leo si unahitaji si nani? Nilisikiliza redio kipindi muda wa saa 9 hivi.
Aha. Sawa.
Saa 9. Kwa hiyo nilisikiliza kipindi kile, kusema kweli sikulala.
Wakati unasikiza kile kipindi ukulala. Sawa, nini kilitokea?
Kusema kweli kilichonitokea, yani kama kuna kitu, yani kama ulikuwa unaomba hivi, yani kuna kitu kilikuwa kinatembea kabisa mwilini, kilikuwa kinatembea mwilini kabisa.
Wakati naomba kitu kilikuwa simama.
Kilikuwa kinatembea mwilini.
Wakati naomba kwenye redio, wewe unasikia kitu kinatembea mwilini.
Kinatembea mwilini, yani kama msisimko fulani, kama sio msisimko.
Ndio.
Yani kinaanza mgongoni kama kuna moto.
Ndio, kama kuna moto. Mimi nahubiri huku, wewe unasikia vitu vinatembea.
Nasikia kuna kitu kinatembea mwilini.
Sasa nini kilitokea baada ya hapo? Umefikaje?
Kilichotokea nilikuwa nikasema, kwa nini leo sijalala muda wa saa 9? Inaonekana labda Mungu wangu leo kanitembelea.
Ukaona kama ndoto tu, kama Mungu kamtembelea. Piga makofi Yesu mazuri. Ongeza tena makofi kwa Yesu pale.
Nilitoka vizuri, kutoka nyumbani vizuri, nikasema, nikaweka nia, nikasema Mungu wangu naenda kanisani, yeyote atakayotokea mimi
Lakini wewe ni Muislamu, ukasema leo nakwenda kanisani.
naenda kanisani.
Sasa
Kwa hiyo nilifurahi niliposikia muda wa fulani saa 2, ilikuwa simu yangu kama chaji imekata hivi, alafu namba sikuchukua muda ule wa saa 9 ulikuwa mnataja namba, mnataja haraka haraka hivi tu.
ulikuwa ni speed hivi.
Maana namba nataka kuloki akili inaruka. Kuna tatizo gani? Maana akili yangu haiko hivi. Basi natembea nikafika tu maeneo ya katikati pale, nikachukua simu nikawasha redio. Nilipowasha redio nikaona imetaja namba fresh, nikasema okay, hapo itakuwa ni vizuri.
Sawa, umetaja namba fresh. Sasa
Ndipo na nipata hiyo namba, nikachukua vocha, nikapigia, nikaelekezwa njoo tu na nasingia fulani, nikachukua bodaboda ikanileta mpaka hapa.
wewe ndio ulikuwa unanipigia simu kwamba niko maeneo fulani hivi, chila chila.
Ndio mimi hapa. Ndio mimi hapa.
Ni wewe. Yesu hoye! Yesu hoye! Piga kelele, sema amen. Hebu inuka kidogo, inuka kidogo, inuka kidogo. Come on, come on, come on, come on. Biashara chips. Lakini mafanikio yako unayaonaje katika ile hali ya kuwa bize, Mwanza chips, Kahama tikiti?
Kusema kweli story yangu ni ndefu sana.
Basi tutaimaliza sasa, itabidi tukae kiofisi, maana hapa akianza kufurumua ndio mtakuja kuelewa kilichokuwa kinamtokea hapa. Lakini tuamini ya kwamba Mungu amemweka huru leo. Tuamini ya kwamba Mungu amemweka huru leo. Mungu ajali mtoto wa shehe wala ustazi, Mungu ni wa wote wenye mwili. Pigie makofi Yesu mazuri. Yeah. Sasa vipi kuhusu Mungu wetu? Unaweza ukamchukua ama unafikiria kwanza kidogo?
Nini?
Unaweza ukamchukua huyu Yesu wetu ukawa unakaa hapo kwenye kiti kila Jumapili?
Niko tayari kuokoka kabisa.
Sema na kempa pale. Yesu mazuri. Hongera brother. Vijana walikuwa wananong'oneza hapo, wanasema kumbe kabla moto haujakuwakia ulikuwa umesha saini mapema. Ndio katibu hapa ananiambia ulikuwa umesha saini na jina lako limeandikwa kwenye kitabu. Hongera sana brother. Hongera sana.